Yanga amepata ushindi wa magoli 6-1 dhidi ya Kengold pale KMC Mwenge, na timu hii ya Yanga haihitaji mwalimu ili kushinda mechi zake za ndani za ligi. Yanga anahitaji mwalimu wa kuisaidia timu hii ya Yanga kushinda mechi za klabu bingwa barani Afrika au kombe la shirikisho. Timu ya Yanga inaweza kucheza mechi 30 za ligi bila kupoteza mechi yoyote na kushinda ubingwa bila kuwa na mwalimu. Ni timu ambaye ukiangalia timu hii ina wachezaji wenye ubora wa zaidi. Mchezaji anatoka, anaingia mchezaji, unasema huyu angeanza mechi. Mchezaji anatoka, mwingine anaingia, unasema huyu ni mkali kushinda aliyekuwa ndani. Ni timu ambaye iko na quality ya hali ya juu. Ni timu ambaye sasa hivi iko juu kileleni mwa ligi kwa alama 2 zaidi ya wapinzani wao wa tangu jadi Simba Sports Club. Na ligi hii huenda ikaamuliwa na mabao. Ndio sababu timu ya Yanga kila ajaye lazima ale 4G. Ni mchezo ambao Kengold amepotezwa, amepigwa licha kuwa na sajili wengi wapya. Ni timu ambaye Kengold atakuwa anarudi kule kule alikotoka, na timu hii ya Yanga lazima waanze maandalizi ya kucheza mechi za klabu bingwa Ulaya msimu ujao, iwapo atakuwa anakaa vizuri. Kushinda mechi za ligi ya ndani sio jambo gumu au sio la ajabu. La ajabu ni wao kutofuzu katika makala ya UE ya Champions League CAF. Hilo ndilo la ajabu, wala kutofuzu katika mashindano ya shirikisho. Hayo ndio mambo ya ajabu. Quality wise, wachezaji wazuri. Magoli kutoka kwa Duke Abuya, Bwana Mdogo Mzize, Princess Dube, Azizi, Pacome Zouzoua yamewapa Yanga ushindi mnono wa magoli 6-1 dhidi ya Kengold. Hii inaashiria nini? Ligi hii huenda mwisho wa kwisha ikaamuliwa na magoli. Wacha tungoje.